Haleluya.
Amen.
Ya, nataka kusema tu kwamba imani ni somo halisi, sio mambo tu ambayo ya kufikirika tu yanayoongelewa ongelewa. Ni somo halisi na kimsingi ni somo la vitendo zaidi, inaitwa kuamini.
Amen.
Sawa, ni vitendo zaidi, sio maneno mengi. Umenipata?
Amen.
Kwa tukiweka maneno mengi huenda tukawa tumetoka nje ya imani. Imani sio maneno mengi, ni matendo tu. Imani yako imekuponya. Mama anabeba vitu vyake anaondoka, hamna maneno mengi. Umeelewa? Wataka wale vipofu walimwendea Yesu akasema tunataka kuona. Swali lilofuata, mnaamini kwamba naweza kufanya haya? Ndiyo. Basi pokeeni kulingana na imani yenu. Imeisha,
Amen.
imeisha. Sio unajua hapo huenda imani haipo hapo. Kuna maneno mengi hapo. Haleluya.
Amen.
Ni rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi tu. Matendo zaidi, sio maneno. Haleluya.
Amen.
Oh. Anyway, kwa nini somo la imani linakuja kuwa muhimu? Au kwa nini somo hili linakuwa halieleweki? Au kwa nini linaleta changamoto? Somo la imani linakuwa gumu kwa ajili ya kitu kimoja kinachoitwa wakati wa Bwana. Rudia.
Wakati wa Bwana.
Rudia tena.
Wakati wa Bwana.
Sipoelewa hiyo sentence, wakati wa Bwana, somo la imani kila siku litakupiga chenga. Sawa? Na kwa sababu somo la imani litakupiga chenga, utapatikana na matatizo manne. Sema matatizo manne. Somo la imani likisha kupiga chenga, utakabiliwa na matatizo mangapi? Manne. Tatizo la kwanza, hautampendeza Mungu. Linaitwaje?
Sitampendeza Mungu.
Sawa. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haifanyaje?
Haiwezekani.
Haijasema pasipo unyenyekevu. You understand? Sijasema kwamba unyenyekevu hautakiwi. Ila Biblia yenyewe ndio ilivyosema. Sasa tutafanyaje? Amen.
Amen.
Haijasema pasipo utoaji. Haijasema. Sijasema utoaji uache kutoa. Hela uliyokuja nayo utoe. Sawa? Umeelewa? Ila imesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa ukishindwa kuelewa hili somo, una matatizo haya. Angalia, la kwanza haumpendezi Mungu, unamkwaza hivyo ule. Unamkwaza ni chukizo. Hilo tatizo lako la kwanza litakalokuwa kama huwezi kutembea kwa imani. Tatizo la pili ni hili hapa. Hautawahi kupokea kutoka kwa Mungu. Hautaweza kupokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu imani ndiyo somo au ndiyo mbinu ya kuweza kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Cha kwanza unamkwaza, cha pili hata akiamua akupe hivyo hivyo bado huwezi kupokea. Alikuja mshirika wangu mmoja akawa ananiambia nimwombee, anapata vikwazo kwenye mkopo. Kila siku akienda kwenye mkopo anampiga kalenda, wanampiga kalenda. Nikamwambia, leo amekupiga kalenda gani? Akaambia nimefika pale wakaniambia hii kampuni inafanya kazi na Vodacom. Sisi tunatuma hela kwenye line ya nini? Ya Vodacom, hatumpi mtu hela wapi? Mkononi. Tutajie sasa namba yako ya Voda. Ah, na Tigo. Hata Tigo tu mnaweza kunipa. Sasa, mama, kasajili line ya Vodacom. Kampuni yetu inafanya kazi na nani? Na Vodacom. Si umeelewa? Sio hela hazipo. Sio zako. Ni zako, umekamilisha vigezo vyote vya kuweza kupokea. Lakini hauna line ya Vodacom na kampuni yetu inafanya kazi na Vodacom. Kwa hiyo hautapokea hela zako. Kwa nini? Hauna line ya Vodacom. Ni hivi, Mungu sio kwamba hana uponyaji wako, sio kwamba hana baraka zako, lakini anatuma pesa zako, baraka zako kwenye line ya imani. Hauna imani, nenda kwenye darasa la Ijumaa ujifunze, uje upokee.
Amina.
Umeelewa? Si umeelewa?
Amen.
Sio kwamba Yesu bado hajakuponya.
Hauna line ya imani. Na wanatumia line ya imani tu. Nikasema sasa mama, tutafanya maombi lakini nenda kasajili line ya nini? Ya Vodacom. Kwa sababu ili uweze kupokea pesa kutoka Vision Fund lazima uwe na line ya Vodacom. Sio, umeelewa?
Amen.
Na kuhurumia sana mama, lakini ili uweze kupokea uponyaji wako kutoka kwa Mungu uwe na line ya imani. Tutalia hapa mpaka kesho asubuhi. Sawa? Haitatusaidia. Kwa hiyo utakabiliwa na tatizo la pili ambalo hautakuwa ni mtu unayepokea vitu kutoka kwa Mungu. Yakobo anasema, Yakobo 1 mstari wa 5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Mstari wa 7 anasema ila aombe kwa imani, kwa sababu mtu asiye na imani asidhani ya kwamba atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Asidhani ya kwamba atapokea kitu kutoka kwa Bwana.
Atapokea.
Forget. Amna. Asidhani.
Amen.
We lia we, ukichoka Mungu anakuuliza una line ya imani? Au leo umekuja tena na machozi tu? Pole sana mwanangu, pole, nakupenda sana. Nakupenda sana mwanangu. Nenda kanunue line ya imani uje upokee uponyaji wako, sawa?
Amen.
Mpaka utakufa. Watu kibao wamekufa kabla ya wakati wao, wako mbinguni. Mungu alinionyesha maono. Niliwahi kwenda mbinguni nikaona watakatifu, nikafurahi, nikafurahi, nikafurahi. Siku nyingine tap, Mungu akamwambia naenda kuonesha wafu. Nikasema tunaenda mtaa mwingine. Sasa no, mbona ni kama ni huko? Akasema twende. Tukaenda. Nikaona ukanda ukiwa kiukuta kimejengwa kama hivi. Lakini huko ni watu wengi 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 wengi. Hawaeleweki kama bahari wanakoishia. Mungu akaniambia hawa umewaona na wale kule. Akaniambia hivi, kama unaomba mtu kufufuka anatakiwa awe upande huu asiwe upande ule. Kama yuko upande ule hatafufuka kwa sababu siku zake za kuishi duniani zilikwisha. Ila kama yuko upande huu manake huyu aliuawa. Siku zake za kuishi zilikuwa bado zipo. Aliuawa na nini? Malaria, kansa, risasi, ajali huyu. Kwa nini Mungu ulimwacha akafa na kansa? Hakuwa na line ya nini? Sio kwamba sikuwa na uponyaji wake. Hakuwa na line. You understand? Haleluya. Utakabiliwa na tatizo la tatu linaitwa hautalindwa na nguvu za Mungu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5 anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sio kwa njia ya kuomba. You understand it clear? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia gani? Ya imani. Sawa? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, sio kwa njia ya kufunga. No. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Haleluya. Ndugu zangu, ni hivi, sikiliza, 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 sikiliza. Niangalie. Yesu yupo ndani yako. Kweli au si kweli?
Kweli.
Yesu ni mfalme wa wafalme, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa kama Yesu ni mfalme wa wafalme, hapo ulipo umezungukwa na vikosi vya ulinzi. Rais hawezi kukaa sehemu kizembe. Amezungukwa na vikosi, magari ya moto na farasi na boda boda wamejaa pale. Si kweli, si kweli? Hivyo ndivyo ulivyo saizi hapo ulipokaa. Umezungukwa na majeshi. Yapo yanamtukuza Yesu, yamekaa pembeni. Ndiyo mfalme. Ndiyo mfalme. Ila pamoja na ulinzi wote huo uliokuzunguka wewe, Biblia inasema utanufaika na ulinzi wa Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia hii. Ndio maana wachawi wanaweza wakaja yale majeshi yakapisha. Sio hayapo, yanawapisha. Mnamtaka nani? Huyo, huyo hapo. Wakaja wakakuminya. Sio kwamba Yesu kaondoka. Ila ili uweze kunufaika na ulinzi wake unahitaji kitu hicho. Juzi alinipigia simu, ni mtu ameokoka siku nyingi. Akanisimulia ndoto yake, nikamwambia hiyo wachawi walikuja wakuchukue, mwende mkasurvey mitaa. Ha, acha utani. Nikasema, mimi wachawi wanakuja kunichukua. Nikasema ndio. Mimi si nimeokoka. Sawa. Yaani kama ambavyo unaweza kupata malaria na umeokoka, unaweza kalogwa na umeokoka. Kwa sababu malaria ni mshale wa shetani na uchawi ni mshale wa nani? Wa shetani. Acha kujidanganya. Kama malaria isha kupata basi na uchawi unaweza kufanya. Ndio mwen. Ni sawa. Umeelewa? Kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Sio kwa njia ya kuokoka.
Kwa kiwango gani unayo imani ya kutumia ule ulinzi uliopo? Sio uite, wa Mungu, shusha ulinzi wako. Acha upumbavu. Ulinzi wako uko hapo hapo. Unahitaji imani. Utakabiliwa na tatizo la nne linaitwa mishale ya shetani itaweza kukupata. Biblia inasema huku mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya mwovu nani? Shetani. Mkitwaa ngao gani? Imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya mwovu nani? Sikiliza, kinachozima mishale yenye moto ya mwovu shetani ni kitu hichi kinaitwa nini?
Imani.
Imani. So ukiwa mtoro wa somo la Ijumaa, mishale itakuwa inapenya tu. Shwa, shwa. Kazi yako ni kuchomoa. Nachomoa kila mishale. Biblia inataka uzuie huko huko. Sio uhangaike kuchomoa kila siku. Nachomoa malaria zote. Kila siku wewe ni mtu wa kuchomoa tu. Unajua nilikuwa na wakati naenda Morogoro juzi. Mimi sipendagi kuangalia yale masikini wanaweka pale, mimi niko busy na mambo yangu. Lakini nikajikuta tu nimetupia macho pa. Sasa anyway, ngoja nimalizie haka katukio kanaonekana kanaweza kuwa kazuri. Nikamuona simba anawinda. Yule simba akaenda akamkamata, alikuwa ni ng'ombe fulani hivi. Akamkamata yule ng'ombe. Yule ng'ombe alimkamata chini ya shingo hapa. Yule ng'ombe anajaribu kujiokoa, kujiokoa, kacha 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 kacha. Anashindwa, simba ameshika tu. Sasa nikasema, wewe ng'ombe si ujiongeze. Kanyaga huyo simba huyo. Basi yule ng'ombe akaanguka akafa, simba akamtafuna. Akaja simba wa pili, yeye alikuwa anakimbiza pundamilia. Yeye alienda akamnasa nadhani mguuni hivi. Luka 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 luka. Simba kashikilia tu. Luka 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 luka, simba simba simba.
Simba mjanja ananyonya damu.
Sasa nilichoona udhaifu wa wale watu wote ni kwamba wao kazi yao ni kujaribu kuyachomoa meno ya nani? Ya simba. Hawana cha kumfanya nani? Tofauti na wewe, wewe simba angekutafuna, unajua ungefanyaje? Na ungeanza kuangalia na mimi nimvunje kama mguu. Sio tu nihangaike kuchomoa meno yake. Yaache hapo hapo. Na mimi navunja nka. Unashangaa meno ya simba hayo. Si umeelewa? Sasa kanisa la Mungu alitakiwi ile kazi yake ni kuchomoa tu mishale ya na lenyewe lile linatuma mingine siku nyingine.
Amina.
Kila siku wewe ni kuchomoa tu. Wewe vipi? Utakufa sasa. Kwa matatizo manne yanaweza kumkabili mtu ambaye hataelewa, hataishi kwa imani. Lakini tatizo ni kwamba imani ni somo la vitendo zaidi, sio la maneno mengi. Ila imani inakuwa ngumu sana kuelewa kwa sababu ya kitu kinaitwa wakati wa Bwana. Sema tena, wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana. Ni neno la hekima sana ukiambiwa ngoje Bwana kwa wakati wake atakubariki. Si vizuri? Utajisikia vizuri. Lakini sio kweli. Hatakubariki ngo. Eti. Unajua kitendo cha kama unajisikia vizuri haina maana uko sahihi. Ukimeza panado kwa mfano utajisikia vizuri, lakini haina maana kwamba unapona. Kwa taarifa yako vidudu vinaendelea kuzalishana. Kama ni malaria yanaendelea kupanda na panado zako. Ila sasa wakiuliza unajisikiaje mgonjwa? Afadhali kidogo. Nenda katibiwe wewe. Unapoambiwa subiri wakati wa Bwana unamezeshwa panado, acha ujinga. Panado haziponeshi mtu. Zinakusanya magonjwa. Wakati sasa zinatuliza vile vidudu vinaendelea kuzalishwa kwa sababu panado haiviui. Panado inachokifanya inakuzuia wewe fahamu zako zisikuletee taarifa kwamba bado unaumwa. Inapumbaza ile mishipa ya fahamu isikuletee maumivu. Ndio inachokifanya panado. Sawa? Ndio maana panado ikiisha maumivu tena yamefanyaje? Ila sasa yameongezeka kidogo kwa sababu muda ule wewe umeenda likizo yalikuwa yanaendelea kufanyaje? Kuzalishana. Umeelewa? Ndivyo ambavyo utaambiwa subiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana wa kuolewa ukifika utaolewa tu. Wengi wameambiwa hiyo sentensi, wamekatisha 70, 80, 90, wanaendelea kusubiri nini? Wakati wa Bwana. Tatizo la panado haiponeshi, ila sio kwamba ni mbaya. Ila haiponeshi. Kwa hiyo hilo neno wakati wa Bwana ni kikwazo kikubwa inapofikia kwenye swala la nini? La kuishi kwa imani. Simeelewa?
Kwani Biblia inasema nini kuhusiana na neno wakati wa Bwana? Tuangalie tu hapo. Biblia inasema nini kuhusiana na neno gani?
Wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana. Wagalatia 4 mstari wa 4. Biblia inacho cha kusema kuhusiana na wakati wa Bwana. Na mimi naomba ufuate hiki, vinginevyo hao watu wanakufariji tu, wanakudanganya. Mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 4. Sikiliza vizuri kuhusiana na wakati wa Bwana. Yaani naongea mpaka naona huruma. Kwa sababu naona watu wanacheleweshewa mida ya wanachizidi. Ehe, soma.
Neno Mungu linasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Linasema hivi. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Haleluya.
Amen.
Dada na wewe soma. Maana haya mambo tuende nayo vizuri. Kumbe.
Galatia 4:4. Nitasoma kwa uweza wa Mungu. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Inatosha. Hata ulipowadia utimilifu wa nini? Wa wakati. Kumbe utimilifu wa wakati ulishawadia. Umesikia wewe? Wewe unaendelea kusubiri, utasubiri sana. Ulishawadia. Unaitwa nani? Samueli nani? Unamuonaje shangazi yako akaanza tunamsubiri mama Samueli atuzalie Samueli Agustino. Tamwambia mama unachelewa. Saizi una miaka mingapi? Una miaka mingapi saizi? Naambia nina 33 saizi, bado unaendelea kusubiri. Utasubiri sana. Kwa sababu ulipowadia utimilifu wa wakati Samueli alizaliwa. Sawa. Wewe unaendelea kusubiri wakati. Sasa wakati gani unaosubiri? Shida yako ni nini sasa? Sikiliza. Ulipowadia utimilifu wa wakati. Wakati gani? Wakati wa kutimia kwa zile ahadi zote alizoahidi Mungu tangia siku ya kwanza. Tangia siku ile Adamu anatenda dhambi, Mungu alianza kutoa ahadi. Akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa Shetani. Akatoa ahadi nyingi, mimi ni Mungu nikuponyaye. Sitayaweka magonjwa yote ya Kimisri kwako, nitayaondoa. Akatoa ahadi nyingi, hapata kuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Akatoa zingine akasema, mimi ni Bwana nitakaye kufundisha na kukuongoza katika njia utakayopata faida. Akasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Akaweka ahadi nyingi, ila watu wakawa wanazisubiri. Lini hizo zinatimia jamani? Mungu wangu wewe. Biblia inasema manabii wa zamani walikuwa wanaziona kwa mbali wakizitamani. Mungu wangu wewe, lini hizo jamani? Hayo maisha yatakuja lini? Isaya akaja akasema sasa nimeona bikira amechukua mimba, amezaa mtoto. Acha. Ni lini sijui jamani. Tena Isaya akaja akasema nimeona amechukua masikitiko yetu, amechukua magonjwa yetu, amechukua shida zote za dunia hii kazichukua jamaa. Aise, lini hiyo? Lini hiyo? Wanaitamani wanakufa haijaja yani. Ikafika siku akazaliwa. Simeoni akamuona kwa macho, aliahidiwa na Mungu kwamba hutamuona mpaka ufe. Utauona ule wakati. Akashuhudia kwamba jamani, huu ndio wokovu wa Bwana tuliokuwa tuna ungojea miaka yote, sasa huu hapa. Sawa. Alishuhudia kwa macho yake wokovu ndio huu baba. Akasema kabisa, baba unaweza kumruhusu sasa mtumishi wako akalala kwa sababu ameshauona nini? Wokovu. Zile utimilifu wa wakati ndio huu. Aliushika hivi Simeoni. Katoto kadogo kalibeba utimilifu wa wakati. Sawa. Sio leo hiyo, miaka mingi sana. Ila leo yuko jamaa mmoja anaendelea kungojea tena utimilifu wa nini? Wa wakati. Utangoja sana. Haleluya.
Amen.
Ukiona haujapona, unauma, usimngoje Bwana. Umesikia? Wakati wa Bwana kukuponya ulishapita. Ni miaka 2000 saizi. Sawa?
Akayachukua magonjwa yako akaenda nayo msalabani akasema imekwisha. Imefanyaje? Sio kuna siku itaisha. Imekwisha. Shamaliza nilichojia. Umeelewa? Ukiona unasumbuliwa na dhambi, usiendelee kusema kuna siku Mungu tu ataniokoa, nitatoka kwenye hizi dhambi, nitaacha maisha ya dhambi, nitaishi maisha ya utakatifu. Utasubiri sana. Acha leo leo. Kwa sababu wakati wa kuishi kwenye dhambi umefanyaje? Jamaa alishachukua dhambi zako. Anakusubiri uje tu. Umeelewa? Hiki ndio kikwazo. Yaani hiki ndio nini? Kikwazo. Kinaitwa nini? Wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana, wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana unaujua wewe? Mungu kwa wakati wake atakupa mtoto, ujue unachoongea. Mradi tu umeolewa. Sawa? Wakati wa Bwana ulishatimia. Hata sio sasa, tushachelewa, tuko miaka 2000 nyuma. Tuko miaka 2000 nyuma. Sasa wewe umeshachelewa miaka 2000. Hivi kwa mfano hapo nimechelewa, nimekuta ibada ishaanza. Niendelee kukaa hapo niseme namsubiri mchungaji Sala, muda wa ibada ukifika atakuja kuniita. Hizo ni akili. Wakati naona kabisa ibada inaendelea huko. Si ndio? Wewe hujaona watu wanaendelea kupona. Hujasikia matasa wanaendelea kuzaa. Hujasikia viwete wanaendelea kutembea. Wewe unaendelea kungojea. Endelea. Changamka. Anyway, hiki ndio kikwazo sasa. Ndio, yani uelekeo unapotelea kwenye neno wakati wa Bwana. Hapo ndipo dira inaanza kuyumba hapo. Kuyumba ndio kunaanzia hapo. Wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika. Ulishapita, mtu asikudanganye tena akakwambia wakati wa Bwana ukifika, mwambie kwa jina la Yesu nyamaza kimya. Wakati wa Bwana gani? Ulishapita, nimechelewa saa hizi miaka 2023. Wewe vipi? Wakati wa Bwana gani tena? Bwana atakubariki kwa wakati wake, ushindwe. Wakati wake upi tena? Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma Yesu. Sio ulipowadia utimilifu wa wakati ulizaliwa wewe. Wewe ulizaliwa wakati utimilifu wa wakati ulishafanyaje? Sio ulipowadia utimilifu wakati uliolewa. Uliolewa wakati utimilifu wakati ulishafanyaje? Ushapita. Uko nje ya nini? Ya muda. Umeanza kuelewa sasa. Uko nje ya muda. Kwa hiyo nenda faster.
Amina. Amen.
I say, oh God. So, kwa sababu hiyo sasa uponyaji wako tayari upo. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu aliandaa uponyaji. Alimtuma Yesu, Yesu akachukua magonjwa yako akaweka uponyaji wako huu hapa. Sawa? Akauweka. Petro wa kwanza 1:24. Petro wa kwanza 2:24. Naomba msomaji awe na spidi kwa sababu ya muda.
Petro wa kwanza
1:24. Na 2:24, sorry.
2:24.
Petro wa kwanza 2:24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Alizichukua dhambi zetu jamani. Sio atazichukua. Ulipowadia utimilifu wa wakati huo.
Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Sio mtaponywa. Understand it? Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo wewe ulishaponywa tayari. Sawa? Ulishabarikiwa tayari.
Amen.
Ulishatajirishwa tayari.
Amen.
Ulishapewa watoto tayari.
Amen.
Kila kitu ambacho unakihitaji hapa duniani Mungu alishakimaliza. Akakiweka pale. Ila una line ya imani, ndio changamoto inaanzia hapo. Ili uweze kupokea. Simeelewa?
Kwa hiyo imani ni somo sasa ambalo linakusaidia wewe sasa kuweza kufanyaje? Kupokea. Imani haiumbi vitu. Inapokea vitu ambavyo tayari vilishaletwa kwa neema ya Mungu. Sema kwa neema ya Mungu. Unaelewa maana ya neema? Neema maana yake bila kustahili. Nini? Bila kustahili wewe kuokoka, hukutenda chochote wewe ili uokoke. Ila kwa neema ya Mungu wokovu wako ulikuwepo. Hiyo sentensi inaeleweka? Sema bila kustahili.
Bila kustahili.
Sema tena bila kustahili.
Bila kustahili.
Kabla wewe Samueli hujaugua eti Yesu aliweka uponyaji wako tayari. Sawa? Hujaomba, hujaugua, umtaki Yesu mwenyewe, hujamwambia nataka uwe rafiki yangu. Kwa neema akaweka uponyaji wako hapa, akaweka utajiri wako, akaweka wokovu wako, akaweka kila kitu unachokihitaji kwa neema bila kustahili. Sawa? Kwa imani ni somo ambalo linakuwezesha kuvipokea vile ambavyo haustahili. Ambavyo ufanyaje? Haustahili. Tunasema haustahili kwa sababu vilishawekwa miaka 2000 iliyopita. Ulimuomba Yesu akuwekee. Msamaha wako ulitengenezwa tayari mwaka 2000 iliyopita. Wewe dhambi zenyewe ulikuwa hata hujazitenda. Si unaelewa? Yaani Mungu huyu hesabu zake ziko vizuri. Zimeenda mbali sana. Yaani dhambi zenyewe hujatenda, yeye ashakusamehe. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja alikuja Dar es Salaam hapa. Ushamba ulikuwa mwingi sana. Yaani anaweza kafika sehemu akashangaa hata saa nzima wakati mnamsubiri sehemu. Kwa hiyo sasa nikawa nimemkabidhi, anakaa na rafiki yangu mmoja hivi. Sasa akawa anakwaza kwa ajili ya huo uzembe uzembe wake. Sasa rafiki yangu akasema huyu mdogo wako atanipa pressure, nimeamua kupata jebo moja. Nimechukua msamaha wake nimeshaweka kwenye draw. Akikosea tu nachukua ta ta ta. Chukua msamaha wako. Kwa hiyo mimi naye sizozani naye tena. Msamaha wake nishaweka. Akikosea tu naambia, "Eh dogo usijali usijali. Brother samani, kaa kimya kaa kimya. Ushasamehewa kabla wewe hujafanyaje? Hujakosea. Maana sasa wewe na wewe. Umenielewa vizuri? Ndivyo ambavyo Mungu aliweka uponyaji wako kabla hujaugua. Upo. Sawa? Kwa neema, kwa bure tu. Utajiri wako Mungu aliweka kabla hujaajiriwa. Upo.
Amen.
Waiting for you. Kwa hiyo imani inakuelekeza jinsi gani naweza nikafanyaje? Nikachukua. Sasa imani ni somo la vitendo. Sasa nataka nilifundishe sasa. Ndo naanza sasa. Alafu naanza na kumaliza. Ni somo la nini? La vitendo. Namba moja linaanza kwa kutambua kwamba tayari vipo. Sawa? Utakapoenda mbele za Mungu akuponye, elewa kwamba tayari alishakuponya. Kwa hiyo kuna sentensi hutaki kuziongea. Unapoziongea unaonesha Mungu ni roho mbaya. Paka leo eti paka umeugua wiki zima alikuwa bado hajakuponya. Hana hiyo roho mbaya. Hata mama yako mzazi mwenyewe pamoja na kwamba hajaokoka hana roho mbaya ya hivyo. Eti hawezi akakuacha ndani wiki zima tu unaugulia tu ametulia tu. Lazima akuulize sasa twende hospitali au tufanyaje? Eti unahisi Yesu anaweza akakuacha mwezi mzima unaugulia tu na ametulia. Na unamwambia Yesu wewe niponya, ametulia tu. Unahisi Yesu ana roho mbaya kama baba yako? Baba yako pamoja na roho mbaya hiyo hawezi kufanya. Sijui kama uliwahi kuwa na baba wenye roho mbaya. Wapo bana. Ambao wakifika tu watoto wote wanakimbia kwenda kulala. Si unaelewa hiyo? Lakini pia hawezi kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwenye roho nzuri kiasi kwamba kwa neema yake ameshatoa kabla. Sawa? Kwa hatua ya kwanza sasa utapaswa umshukuru Mungu kwa kuwa ameshatoa kabla hujavihitaji. Usimwambie Yesu naomba niponye, unakosea. Mwambie Yesu asante kwa kuniponya.
Amen.
Umeelewa? I say, ndio imani sasa hiyo. Sio somo gumu. Ni somo rahisi, lakini ukishindwa kulielewa utasafa. Utateseka mno. Shetani atakuwa anakugeuzia huku. Anasema jana tuliminya upande ule, angalau tuminye huku.
Ili anapotembea abalance, maana anachechemea. Haleluya. Tambua kwamba Mungu ameshafanya kitu.
Amina.
Amina.
Na umshukuru kwa kuwa ameshafanya.
Amen.
Nilikuwa nafuatilia historia moja, mtumishi mmoja akawa anasimulia jamaa mmoja anaitwa Brother Nico. Mtoto wake alikuwa katika koma. Koma ni ile hali ambayo yani mtu anaelekea kufa, yani aongei, yani amekata kauli kwa Kiswahili tunaita. Sawa? Ndio mwisho wake umeshafika. Lakini pia anaonekana alikuwa ameharibiwa na ugonjwa, sijui ilikuwa ni cancer sijui nini. Lakini ulikuwa umeshamharibu kabisa. Sasa akawa amemuita Andrew kwenda kumuombea yule mgonjwa wake hospitali. Alipofika pale Andrew anasema ilibidi nifunge kinywa changu kwa sababu ya hali ya yule binti. Sijawahi kuona mtu yuko kwenye hali mbaya kama yule binti. Ameharibiwa na ule ugonjwa, anaonekana kama nyani, kama sio nyani, yani binadamu sio binadamu tena. Umeona? Kwa Andrew anasema ilibidi nikae kimya kwa sababu neno lolote ambalo ningetoa muda ule ningemvunja moyo huyu baba mtu ambaye kaniita mimi akitegemea mimi naenda kufanyaje? Kutia moyo pale, kutia imani. Kumbe mimi nilivyomuona tu imani yote imefanyaje? Imeporomoka. Lakini sikutaka niongee neno lolote ili nisiwavunje moyo. Nikakaa kimya tu kama bubu. Basi akaja daktari, daktari akamwambia, Brother Nico, unajua kama mtoto wako hawezi kupona, hebu mchukue bwana. Huyu hawezi kupona, huyu akufa, ashakufa huyu. Brother Nico, Andrew anasimulia kwamba hakushtuka, hakupaniki, hakulia, sio hakufanyaje, akamwambia tu daktari, sio hicho tunachokiamini sisi. Kwa kupigwa kwa Yesu huyu binti ashapona. Akamkusanya binti yake, akamkusanya, vuta mguu, vuta, unaviweka pamoja, unaviweka pamoja. Akaingia naye kwenye gari, wanarudi. Andrew anasema ibidi nikae kimya, nisiongee, kwa sababu ningeongea tu, ningeongea neno ambalo halina imani, ningemvunja moyo. Sawa. Sasa Andrew anasema kwamba baada ya siku chache kukawa kuna ibada moja ambayo Andrew ndo alikuwa anahubiri. Na katika hiyo ibada alikuwa anahubiri somo linaitwa wema wa Mungu. Kama hivi ninavyoongelea kwamba Mungu ameshafanya kila kitu, Mungu ni mwema jamani. Jamani Yesu huyu ni mwema. Yeah. Wakati anaendelea Brother Nico akasema inatosha mtumishi, inatosha. Tayari inatosha, nimeshaelewa wema wa Mungu, roho yangu imeshashiba, siwezi kuendelea tena kusikiliza wema wa Mungu. Mimi Mungu ni mwema, Yesu mimi nakupenda, wewe ni mwema, wewe unafaa. Akaanza kurukaruka na shangilia, Yesu ni mwema, umechukua matatizo yangu, Yesu ni mwema. Sio ile ya kuigiza. Akaanza kugalagala kulia. Ibada ikavurugika. Na wengine ikabidi waunge mkono. Na waanze kushangilia wema wa nani? Wema wa Mungu. Sasa wale wengine wanahisi huyu jamaa atakuwa amepandishwa cheo kazini, sijui kwa nini anashangilia wema wa Mungu hivyo. Ila Andrew anaelewa, ndio akawa anashangaa kwamba hivi katika matatizo yote yale jamaa anauona wema wa nani? Unauona wema wa Mungu wewe? Au katika changamoto zako zote hizo ndogo tu unaona hamna kitu hapa, Mungu kashaniacha. Yesu usiniache. We. Haleluya.
Amen.
Na wema wa Mungu anaushangilia sio ule wa kwamba umenipa pumzi, anashangilia umeponya binti yangu. Sio ule wa mnaoweka kwenye dini ule kwamba hata kwa hiyo pumzi unatakiwa umshukuru Mungu. Ni sawa. Tunaenda pale pale kwenye lengo, kwenye point. Si mgonjwa anamshukuru Yesu kwa uponyaji. Si umeelewa au bado kidogo? Ni hivi, sio kwamba anashangilia wema wa Mungu kwa kitu kisichojulikana. Anashangilia wema wa Bwana kwamba alichukua magonjwa ya binti yake. Can you do that? Ukamshukuru Mungu pale pale kwenye tatizo, ukasema Yesu nakushukuru kwa sababu ulichukua hili tatizo aliko humu ndani. That is imani. Sasa hiyo ndio nini? Imani. Sawa? Wakikukuta wasio na imani watasema mama, subiri wakati wa Bwana. Utaambia we, ondoka kabisa hapa. Wakati gani tena? Niko namshukuru Mungu kwa kumponya binti yako. Alafu unaniambia nisubiri wakati wa nani? Hivi wapo sawa hao? Wapo sawa. Hizo ni dunia mbili tofauti. Mwingine yuko dunia nyingine na mwingine dunia nyingine.
Haleluya. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa kile ambacho amesha kifanya. Sio umshukuru, yani ushangilie, yani changanyikiwa yani. Nisemaje? Potea kabisa. Usiweke tu kwamba namshukuru lakini bado na Haleluya.
Amina.
Si umeelewa?
Amen.
Nilifundisha hapa wiki iliyopita nikamwambia hivi. Kuna mtu wa asili alafu kuna mtu wa imani. Sawa? Paulo anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya nani? Ya Roho wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:14. Iandike tu usisome kwa ajili ya muda. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo gani? Ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili ni mwanadamu gani? Ni mwanadamu anayeenda kwa vile vinavyoonekana kwa macho ya asili. Sawa? Anasema huyo hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Kwa sababu yeye anachokiona kwa asili ndicho anachoamini ndicho kilichopo tu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mpaka sasa kuna vitu vingi ambavyo huvioni na vipo. Sawa? Yes. Hapa tulipo tuna malaika hawaoni ila wapo. Hapa tulipo tuna miale ya nani? Ya TV na redio hapa ipo hapa imetuzunguka. Hauioni lakini ipo. Tatizo huna redio. Umeelewa? Ndivyo ambavyo uponyaji wa Mungu tayari hapa tulipo upo. Kwa nini hauoni? Huna imani. You get it? Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo badala ya kuambia alo, nyie TBC1, hebu achieni mitambo hapo, siioni oni humu ndani kama vile haipo. Nazidi kupapasa papasa sioni. Wanakuambia we acha ujinga, washa TV. Mitambo haipatikani kwa kupapasa. Inapatikana kwa nini? Kwa kuwasha TV. Umeelewa? Uponyaji wa Mungu pia haupatikani kwa kupapasa wala kwa kuomba wala kwa kulia. Washa imani we. Umeelewa? Unaiwashaje? Anza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho neno la Mungu linasema tayari kipo. Sawa? Yeah. Ni rahisi, sio mambo magumu haya. Hapo hujaelewa nini? Mambo haya sio magumu bwana. Mimi naambia siku hizi, hii kazi sio ngumu kama kusonga ugali. Kusonga ugali ni kazi ngumu kuliko kuelewa imani. Kama uliweza kuelewa kusonga ugali, unajua kusonga ugali? Basi hii ni rahisi zaidi. Hii utatoka leo umeelewa.
Amen.
Wangekuwepo wale waliokuwepo siku ile. Leo nisingefundisha, ningesema nataka shuhuda hapa. Kama kitaka unafundisha kila siku. Nimekuta wote wapi? Nikasema anyway, basi tuendelee. Haleluya. Ukishafanya hivyo sasa, unamwendea shetani. Unamwendea nani? Simwendee Mungu. Mungu alishafanya. Mungu eneo lake la kumshukuru. Mwendee shetani. Mwambie, wewe shetani, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Bwana mmoja alikuwa anateseka sana. Alikuwa binti yake ana kijana wake wa kiume of course. Alikuwa anasumbuliwa na magonjwa fulani, amevimba sehemu za siri. Hospitali na hospitali na hospitali na hospitali, baadaye akachoka. Baadaye akasema, hivi kanisani tunajifunza imani kila siku, hivi ya kazi gani sasa? Sometimes tuanze kuvitumia hivi vitu ujue. Unaona? Sometimes hivi vitu tuanze kuvitumia. Hivi tutakuwa tunajifunzaga tu, tumekuwa mazezeta wa aina gani? Akafanya hivi ninavyokuambia wewe. Akamshukuru Mungu, asante Yesu kwa sababu umemponya kijana wangu. Kwa kupigwa kwako msalabani alifanyaje? Alipona. Baadaye akamwendea shetani. Wewe shetani, huyu mtoto ni wa kwako? Anasema alimuita shetani, shetani njoo hapa, hebu kaa hapo tuongee. Huyu mtoto ni wa kwako? Huyu mtoto aliumbwa kwa sura yako? Hapana. Au wewe una sura yako unafanana na huyu mtoto, wewe labda ni baba yake, ni mama yake, labda ni shangazi yake? Hapana. Sasa unafanya nini kwenye mwili wa mtoto wangu? Hebu sasa hizi ninavyoongea, toa sura yako hapa, toa vitu vyako kwa jina la Yesu, haraka sana, ondoa. Sawa. Azikupita masaa mawili matatu, kijana amefanyaje? Amepona. Yuko safi kabisa.
Usipoangalia utakuwa unajifunzaga kila siku. Unajifunza, unajifunza. Unajifunza. Sasa utaelewa lini? Mingine uanze kuyatendea kazi sasa. Kila siku unajifunza. Wewe mwanafunzi gani bana kila siku? Jinsi ya kusonga ugali. Jinsi ya kusonga ugali. Songa sasa, chukua mwiko.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hatua ya pili, mgeukie nani? Shetani, usimgeukie Mungu. Sawa, unakosea. Akikupa amekusaidia kwa ajili ya ujinga wako. Yaani amekuchukulia. Lakini sio sawa. Inapofika kwenye kesi ya kupata kitu ambacho Mungu alishakitoa, Mungu anatakiwa umshukuru. Na unapoona akifanyi kazi katika maisha yako, unatakiwa umgeukie nani? Shetani. Shetani ndio mharibifu wa mifumo yote ambayo Mungu alishaiweka. Anaitwa mwizi. Kaiba afya yako, kaiba utajiri wako, kuna kitu kaiba.
Amen.
Si umenielewa?
Amen.
Yeah. Mgeukie. Usimgeukie Mungu. Mgeukie nani? Shetani. Ndio maana Yesu alisema hivi, pozeni wagonjwa. Akusema njooni mniombe mimi nipoze wagonjwa. Wrong. Wewe Biblia yako inasema hivi? Pozeni wagonjwa. Yaani nendeni upambane na magonjwa huko. Msije kuniambia habari ya wagonjwa kwa sababu mimi nishamaliza. Mama, hiyo lugha inaeleweka? Ni ngumu eti? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Hajasema mniombe mimi nitakase wenye ukoma. No. Alafu angalia sana nani anamtuma mwenzie. Yeye Yesu anasema katakase wenye ukoma, na unamwambia Yesu takasa wenye ukoma. Sasa Hivi hapa nani ashakuwa bosi sasa? Ambaye anatakiwa atoe amri. Ndio unapokosea wewe unapomwambia Yesu ponya mwanangu, sasa mwanangu hana adabu. Ananituma mimi tena. Na mimi nimemtuma yeye, weka mikono juu ya wagonjwa wafanyeje? Wapate afya. Naye ananiambia Mungu nyoosha mkono wako uponye huyu mtu. Mbona hana adabu huyu kijana? Amelelewa na mama gani huyu? Ni rahisi tu, sio magumu. Magumu mambo haya. Si ndio Biblia inavyosema? Sio magumu, rahisi tu. Mgeukie shetani. Sawa. Namba 3, ongea naye. Ongea naye. Siongee na Mungu kuhusu matatizo. Ongea na yeye aliyeleta matatizo.
Amen.
Sawa. Marko 11 mstari wa 23. Utaona Yesu analiongelea. Yesu we, mume wangu akija ananipiga. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Yesu anasema ongea na hizo ngumi hizo. Siongee na mimi. Ziambie nyinyi ngumi na mavurugu humu ndani. 11:23. Haleluya.
Amen.
Ongea na hayo matatizo. Usiongee na Mungu. Ongea na hayo matatizo. He, soma 11:23. Amna aliyepata?
11:23. Neno Mungu inasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, Atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yanatukia, na yatakuwa yake.
Atakayefanya nini? Wow. Inatosha. Atakaye uambia mlima huu, sio atakaye niambia Yesu kuhusu mlima huu. Una mama uko pale. Sio atakaye kuja kusema Yesu kuna mlima fulani hapa umetokea. We vipi? Atakaye uambia mlima huu ng'oka hapa ukatupe baharini. Hayo maelezo anaongea na mlima, haongei na Yesu. Unaelewa? Hayo maelezo ongea na ugonjwa wako huo unaokusumbua. Hayo maelezo ongea na ugomvi unaoshinda ndani mwako. Hayo maelezo ongea na huo umaskini. Sawa? Usiongee na mimi, mimi unishukuru kwa kukutajirisha wewe. Basi umemaliza. Usije kuniambia nalala na njaa, umeniacha, angalia ninavyoteseka. We vipi? Yesu ategemee umwambie Yesu angalia ninavyolala na njaa. Yesu angalia sina hata nauli ya kwenda kanisani. Yesu ategemee hivyo. Anategemea useme Yesu nakushukuru kwa kunibariki.
Gari zuri la kuendea kanisani. Yesu nakushukuru kwa kunibariki afya yangu. Yesu nakushukuru kwa kunibariki uzao wangu. Yesu nakushukuru kwa kubariki huduma yangu. Ndio anategemea sasa. Ha, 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 ha. Wow, anaelewa kazi yangu ya msalaba. Baada ya hapo unasema sasa shetani njoo. Hivi unaelewa kwamba Yesu alishachukua magonjwa yangu? Umeyaleta humu ndani ya nini? Hivi ninavyo nikigeuka huku nikirudi hivi, yasiwepo humu. Toa hapa kwa jina la Yesu. That is. Unaiona imani inavyoenda? Haleluya.
Amen.
Usiongee na Mungu matatizo yako. Ongea na huyo aliye, ongea na hayo matatizo. Sawa? Ongea nayo kwamba we. Amsha. Ngoa. Ngoa miguu yako hapa. Ondoka. Iko sehemu fulani, najua hizi dini na zenyewe zinadanganya watu. Tuko pale zetu mlimani. Akawa amekuja mzee mmoja. Kumbe nimeenda mbali, namalizia. Akawa amekuja mzee mmoja hivi. Akaanza ametuona sisi ni vijana wadogo wadogo, basi akapenda, akaanza kututia moyo. Endeleeni watu vijana kumsogelea Mungu. Kadri mnavyomsogelea Mungu, shetani anazidi kwenda mbali. Endeleeni kumsogelea Mungu. Yaani unavyozidi kumsogelea Mungu, shetani anaenda mbali na wewe, maisha yako yanaenda vizuri. Nikamwangalia, nikasema ngoja ni mchallenge kidogo. Nikasema, ni kweli hivi? Nikasema yaani unavyozidi kumtii Mungu, unatii sheria zake, shetani anakuwa anakukimbia. Nikasema, kweli? Nikasema lakini Biblia inatuambia Yesu aliongozwa na Roho nyikani kwenda kuomba na alitii. Alivyotii nani alifuata? Eti Yesu alivyoenda nyikani kuomba nani alimfuata kule?
Shetani.
Alitii neno la Mungu akutii? Lakini bwana jamaa alifuata. Shetani haogopi utakatifu, sijui utii, sijui wewe vipi?
Naogopa imani.
Haleluya.
Amen.
Sio, umeelewa vizuri?
Amen.
Nikamwambia mbona jamaa alikuwa kule anamtii Mungu na shetani alifuata huko. Roho Mungu akamwambia funga Yesu siku 40. Yesu kafunga afu jamaa akaja. Oh, shetani anaogopa kufunga. Wewe funga, wewe atakuja kwa wale pale kwenye mfungo sasa. Unauonaje mfungo? Eh? Eh? Mmoja akasema hivi, yani pale alivyo nani? Alivyokuja ndio maana Yesu sasa akamshinda kwa neno. Yaani utakapokuwa umejaza neno utamshinda. Nikasema mimi bado nina changamoto. Yesu alimshinda kwa neno tu. Soma vizuri ile mistari. Soma vizuri, usiwe na haraka. Unaposoma Biblia, usiwe na haraka kama vile umepigiwa simu unaitwa Kariakoo. Wewe tu taratibu. Sentensi ya mwisho aliambiwa shetani mpaka akaondoka, aliambiwa hivi, nenda zako shetani. Aliambiwaje?
Nenda zako shetani.
Umesikia? Wewe endelea kucheka naye, atadumu humo humo ndani. Yesu akasema hivi, ili sitanichelewesha mambo mbili. We nenda zako shetani. Akaanza kusema we Mungu, angalia shetani kaja, nimejaribu nikutii zile siku 40 nimefunga, kaja tena Mungu. Alimwendea moja kwa moja shetani akasema we, umekuja kufanya nini huko? Maana piga piga story hapa nishakumbuka. Nenda zako shetani. Hebu sema nenda zako shetani.
Nenda zako shetani.
Ndio huwaga unamwambia hivyo.
Amen.
Sifikiri eti kadiri ninavyozidi kuwa mtakatifu atazidi kuondoka. Aliondoka kwa kauli hii. Nenda zako shetani. Biblia inasema mtini Mungu naye atawakaribia nini? Mpingeni atafanyaje?
Atakimbia.
Akimbii tu ovyo ovyo. Anakimbia akiambiwa nenda zako shetani. Maana umempinga sasa. Mama, Kiswahili hichi kinaeleweka? Yesu hakumuomba Mungu amtoe shetani. Yeye ndo aliyeshughulika naye. Shetani ni level yako wewe. Kaka umechelewa, lakini Kiswahili nadhani ni rahisi sana. Mimi mpaka sielewi watu wanafeli wapi. Yaani najiuliza kila siku. Tutafute lugha gani nyepesi ya kufundisha mambo haya. Iwe nyepesi sana sana. Na sisi kama tunatumia lugha ngumu, kwa hiyo watu wanaishia kuchanganyikiwa. Maana watu wanasema tumwamini Mungu, hawakuelekezi jinsi ya kufanya ya kumwamini. Sasa tumwamini Mungu, namwamini, mwamini Mungu, namwamini mtumishi, lakini bado sioni.
Kwa sababu watu wanaishia kupewa misamiati. Aelewe kumwamini Mungu ndio kufanyaje? Kumwamini Mungu ni hivi, mshukuru Mungu kwa kile alichokupatia. Baada hapo muende shetani. Baada hapo mwambie wewe hiki na hiki na hiki na hiki, ondoka navyo. Umeelewa?
Amina.
Rahisi eti?
Sana.
Baada ya hapo amini kwamba vimefanyaje? Vimeondoka. Ndicho alichokisema Yesu. Auambie mlima huu ng'oka ukatupe bahari, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemao yametukia, hayo yatakuwa yake. Ni rahisi tu. Ukishawambia umaskini humu ndani ng'oka ukatupe kuzimu, hatuna neno na umaskini humu ndani, amini kwamba umeshang'oka. Sawa?
Amen.
Usianze kusema Yesu bado kama vile unanukia nukia. Ah ah. Haleluya.
Amen.
Nao utaondoka.
Amina.
Kwa nini utaondoka? Kwa sababu sio pao. Kwa nini sio pao? Kwa sababu Yesu alishalipia umaskini wako wewe uwe tajiri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nadhani nimeeleweka. Ninavyofikiria mimi. Nafikiria kwamba nimeeleweka.
Amen.
Sijui na wewe unafikiria hivyo hivyo.
Amina.
Haleluya. Wow. Nitaka ujue tu hivyo kwamba wakati wa Bwana ulishatimia. Simngoje Bwana. Yeye naye anakungoja wewe uchukue vitu vyako. Lakini kama yule mama ambaye hakuweza kupokea pesa zake kwa sababu hakuwa na line ya Vodacom, unaweza usipokee uponyaji wako kwa sababu huna line ya imani. Lakini line ya imani ni hivi, mshukuru Bwana. Hapo ndo pakubwa. Fanya nini? Mshukuru Bwana kwa ajili ya kile alichokutendea. Mshukuru hata kwa ajili ya jina la Yesu alilokupa ambalo shetani akilisikia tu anatetemeka. Mshukuru hata kwa ajili ya hilo. Kwamba Bwana Yesu, kuna kakidude kako hapa, lakini nakushukuru pia umenipa jina ambalo nikishalitaja tu hapa katatikisika hapa katakimbia. Nakushukuru pia kwa ajili ya hilo Baba. Nakushukuru Baba, umenipa jina la Yesu. Nasikia hapa kuna kaukimwi eti kameingia. Hamna shida, lakini niendelee kukushukuru. Kapo hapo nakajia baadaye kidogo. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Yesu kwa ajili ya hili jina ambalo nikilitaja kaka ukimwi hapa kananyong'onyea hapa hapa. Kanapindana miguu na kufa. Hapa hapa. Mshukuru. Kimaliza hapo sasa unaendelea sema ukimwi. Unaelewa kwamba huu mwili uliponwa, ulishaponywa kwa jina la Yesu miaka 2000 iliyopita. Hebu chukua vilago vyako, sepa. Enda zako. Haleluya.
Amen.
Kishamaliza hapo usianze kufanya. Itakuwa bado. Ah ah.
Uamini.
Amini kwamba imekuwa. Sikilizia. Sikilizia, ngoja niwe very practical, niwe practical zaidi. Sikilizia kwa muda fulani. Sawa? Kwa nini unajua? Kwa sababu vitu vya ulimwengu wa roho au niseme hata vya mwili tu vinaanza sasa kupanda juu. Haleluya.
Amen.
Vinaanza kufanyaje? Biblia inasema Yesu aliulani mtini jioni, asubuhi ulikuwa umefanyaje? Umenyauka. Kwa nini Biblia inasema ilinyauka kutoka kwenye mizizi? Ina maana nguvu ya Mungu ilianzia nini? Mizizi. Kwa sababu Yesu ametamka neno la imani. Ikaanzia mizizi. Yesu hakuongea na Mungu, aliongea na mtini. Hiyo nayo ya noti. Alipoongea na ule mtini ambao unaleta vikwazo, nguvu za Mungu zikaanza kuunyausha. Sawa? Ndio maana inabidi uipe imani yako muda kidogo, hata kama ni dakika 5, hata kama ni 10, hata kama ni 30, kutegemea na ni jambo gani. Si umeelewa?
Amen.
Baada ya pale, ile kwa mfano ile pale ilichukua masaa 12 tu, kitu kimeisha. Haleluya. Kwa wakati mwingine inaweza kachukua dakika 5, wakati mwingine dakika 10. Ndio maana ilikuwa hivi. Yesu alipokutana na yule aliyekuwa amekufa akasema mpeni chakula. Kwa nini? Kwa sababu amefufuka ndio, lakini ana ule udhaifu. Si umeelewa? Yesu hakusema kwamba huyu atakuwa bado, huyu tumuombe tena. Sawa, huyu tayari, lakini apate nini? Chakula. Si umenipata mpaka pale? Kwa hiyo itabidi uipe imani yako muda kiasi. Sawa?
Amen.
Ukiona kama muda kamepita, huwa naambia watu, hebu Baada ya dakika 10 unipigie tena ukiona bado maumivu yanaendelea. Ila najua hayawezi kuendelea. Sawa? Wakati wengine ukiwaambia hivyo wanatoka kwenye imani, nawaambia tu utaniambia kinachoendelea basi. Sawa? Kwa sababu nakuwa nimeshajua. Baada ya dakika 10 ananipigia, iliisha muda ule ule mtumishi, nilisahau na kusahau. You see? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Point ya muhimu ni kwamba Yesu alishafanyaje? Alishavitwaa. Kwa hiyo huenda wakati unamwataki yule jamaa shetani, ukuenda kwa imani. Ukaenda kwa nini? Ulienda kusema ila huu ni ukimwi. Anyway, lakini Biblia inasema tuombe. Lakini huu ni nini? Huu ni ukimwi huu. Ndio maana inabidi kwanza utumie muda mrefu hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake na kwa ajili ya jina lake. Ile itainua imani yako. Ka ukimwi katakuwa kadogo. Kakisha kuwa kadogo utafanya tu katakimbia. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiona umefanya pu akaja kimbia, rudi tena kumshukuru nani? Hapa ndo panainua nini? Imani yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake, mshukuru Mungu kwa ajili ya jina lake. Tumia muda mrefu hapa. Afisema lakini hapa kuna kaukimwi na kinene, nimesikia kamekuja. Hebu yani nikashughulikia afu Yesu tutaendelea kuongea. Akati umeshakapunguza kamekuwa. Sasa tatizo unatumia muda mrefu kusikiliza ukimwi. Huu ndio ukimwi sasa, hii ndio kansa. Hey, kansa ya kizazi. Mama mkwe mwenyewe ilimuua. Alikuwa muombaji yule mama. Ilimuua sijui. Yesu, kwa jina la Yesu kansa toka. We haitoki wewe, ushajitia mashaka 2000. Umeelewa dada? Umeelewa kwa nini imani haifanyi kazi? Wanapoteza muda mrefu kwenye ukubwa wa tatizo. Sawa? Alafu pengine wanaongea na Mungu kuhusu matatizo. Yaani vya huku wanaweka huku, vya kule wanaweka kule, alafu anaendelea kumngoja nani? Bwana. Wewe utachelewa sana. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Simama mahali ulipo.